Follow us at Senya Kipepe Film. Like, share, comment and subscribe. You will get notification. Thank you for watching.
Kwa sababu alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mpole. Tumeigiza naye pia, hatukuwahi kukwazana naye. Kwa kweli napenda kuzitoa hizi pole. Naona rambirambi yetu baadaye tutaiwakilisha, lakini nasikitisha, ninaumiza sana kwa sababu tulimpenda. Asanteni sana.
Mungu anapopanga jambo mwanadamu hawezi kuzuia. Kwa hiyo sisi binafsi tumeumia, lakini haina budi kujitia nguvu. Geita Sanaa Group, karibu sana.
Ulikuwa mpole, mtu wa watu yule.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwanza napenda kuwapa pole waombolezaji wote. Seba alikuwa ni msanii mwenzetu, tumefanya naye kazi nyingi sana. Alikuwa ni kijana anayejituma hata tukiwa kambini, hivyo tuna maumivu sana. Ndio maana wasanii tumekuja kwa wingi. Wasanii wote tusimame tuweze kuonekana hapa tulipo. Hawa wote ndio wasanii waliokuwa wakifanya kazi ya sanaa pamoja na Seba. Tunapenda kuipa pole familia kwa yote yaliyotufika, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Inauma, lakini tunaomba tujikaze. Asanteni sana Bwana.
Asante sana. Basi kwa wakati huu naona hakuna watu wengine au vikundi vingine ambavyo vimeleta taarifa. Basi kama hakuna, naomba niishie hapo kwa habari ya salamu za pole na lambilambi. Basi muda huu naomba niwakaribishe Praise and Worship kwa ajili ya wimbo mmoja. Mara baada ya wimbo huo, kwa ufupi tutakwenda kuyasikiliza maneno ya Mungu.
Kwetu ni rafiki wa haja pia, tukiomba kwa Babaye maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tukimwomba Mungu dua angesikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tudhaifu, maombi yasikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapo dharauliwa, ujaporushwa pia, hao watu wangekudharau, wapendao dunia, hukwambata
Kwa nafasi hii kumleta mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maneno ya Mungu katika ibada hii. Lakini nikuombe, inamisha uso wako, niombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Mbona imekuwa ghafla, rafiki kipenzi, moyoni simanzi, umetuletea machozi. Hatukutegemea haya, tulitamani tuishi, lakini leo mboni hazikuoni. Sawa sawa, tutaonana tena. Sawa sawa.
Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maneno ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nawasalimu kwa jina la Yesu aliye hai.
Follow us at Senya Kipepe Film, like, share, comment and subscribe. You will get notification. Thank you for watching.
Unakufa katika nani? Anaiba kuku alafu anakufa. Mwingine anakuta ameenda kuvamia, anakufa. Mwingine unakuta ameenda kuroga, amekosea mji akafa. Unakufa kwenye mazingira gani? Heri wafu wafao katika Bwana, maana watapumzika baada ya taabu zao. Mupe Bwana maisha, ufe katika Bwana, maana kuna pumziko. Mugeukie Bwana, ufe katika Bwana, maana kuna amani. Maisha ulionayo ni temporary mama, ni temporary. Unaweza kuwa mrembo kuliko mrembo wa dunia, ni temporary. Haleluya. Unakuwa handsome, kijana unaangaliwa, lakini ni temporary. Kwa nini? Kwa sababu ni maisha ya muda. Nataka nisikie mtu anasema maisha ya muda. Kama unamwamini Bwana, sema maisha ya muda. Nakupa tumaini. Hili ndio tumaini ya kwamba Yesu ni ngome na mwamba wangu. Haleluya. Acha hofu, acha kuogopa, zamu imebaki ya kwako. Joel kamaliza maisha, kamaliza mwendo. Nimeona t-shirt imeandikwa vita umevipiga. Haleluya, kapiga vita. Mwenzetu amekufa akiwa kazini anatafuta. Wewe utakufa ukiwa wapi? Mwingine atakufa akiwa kwenye guest, nacho ni kifo. Haleluya. Mwingine atakufa anatembea kumtongoza mke wa jirani yake, nacho ni kifo. Shangaa anatongoza au ni gari inampitia, mfuatilia mke wa jamaa yake, nacho ni kifo. Haleluya. Mwingine atakufa atapigwa shoti ya umeme, anapanda kwenye fence anaenda kuiba ndani, anapigwa shoti, nacho ni kifo. Utakufa kifo gani? Haleluya. Wangapi wananielewa hapa? Vyote ni vifo, lakini ni kifo gani unachokufa? Amen. Wote tunazikwa kaburini. Kuna angalia kwenye runinga, nizie kidogo tu, naangalia kwenye runinga nikamwona John Pombe Magufuli alipoenda kuzikwa, naye anazikwa kwenye shimo kama la wengine. Nikasema rais wa nchi anazikwa chini ya shimo, kumbe wote ni vifo.